Ilikuwa mechi nzuri, haikuwa mind game kwa Simba kusema kweli.
Bolokoni ukwaje?
Lazima uingie ukicheza na Simba uwe na adabu eh. Lazima uheshimu. Hautamani watie hasira za kupanic mapema wakujie full throttle. Lakini tulikuwa comfortable, tulicheza, tukawaheshimu, tukafanya mchezo wetu na mwisho wa siku Mungu ametukadiria alichotukadiria. Tunashukuru kwamba tumepata ushindi. Yeah.
Na kwa namna gani sasa mnaupokea ushindi huu? Maana huko nyuma iliwahi kutokea sherehe.
Yaani ulambe utamu afu ukunje sura kama umekula dawa. Haiwezekani. Ukilamba utamu manake umepata raha. Raha yake ni kuishangilia. Kwa hiyo tumesikia vizuri, tumejisikia amani, tumelamba.
Nyingine tena.
Choka mimi baba yenu.
Unajua mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nyingine tena.
Nyekundu unaipokea?
Nachoka eh?
Nyingine tena.
Nataka kusaidia mfukoni, nataka kusaidia mfukoni.
Mimi mwenyewe baharia hawezi kunifanya chochote huyu. Umenielewa sijui? Huko nyuma mnilinde.
Tupo baba.
Tulindane huko.
Ulinzi ni mkubwa.
Hii nimeweka 15,000 hapo. Uzuri sishuki nazo naacha kwenye gari.
17 ipo?
Eh?
17 ipo.
Ngoja niangalie kwanza. Ile ya terabyte moja ya silver. Ipo bwana. Wanangu watu wa mpira, watu wa pisi hawana hizo. Anyways, tumepokea vizuri. Tumejisikia raha kujilamba la sisi leo kusema kweli tulikuwa tunaonea wivu wenzetu. Wamejilamba mara 6 mfululizo. Sasa sisi kila siku tunajilamba leo, kesho tunakosa kosa, mara tumefungwa sisi.
Mnalambu.
Wao ukiwapiga unawalamba. Ila sisi tukipigwa tunafungwa. Tujue kutofautisha mama, si wadogo.
Nyie mlambwe.
Umeelewa? Kwa tulikuwa tunaonea wivu wenzetu, tumejilamba na tunashukuru Mungu kama tumepata matokeo mazuri. Ni jambo la kujivunia na kujifaharisha na klabu yetu. Itaamsha morali ndani ya club kwa sababu recently hatujawa na matokeo mazuri. Lakini pia nawakusanya tena mashabiki wa Azam FC kwa kuwaomba radhi kwanza, kwa sababu juzi kuna incident ambayo ilitokea, ikawa na sintofahamu pale uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Baadhi wakasema kwamba hawatakuja uwanjani kutokana na kutokuelewana na baadhi ya walinzi wetu na baadhi ya vyombo vya usalama. Lakini wakati mwingine damu ikishachemka, timu haijapata matokeo mazuri, hizo hali zinatokea. Kwa hiyo viongozi wanawaelewa mashabiki wanachopitia na mashabiki wanapaswa kuwaelewa viongozi pia wanacho kipitia. Sisi kama viongozi, kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, mimi nawaomba radhi binafsi kwa niaba ya uongozi wajitokeze kwa wingi tena uwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.
Wewe utanimaliza. Maneno matamu sana.
Weka hapa waone.
Wewe utanimaliza.
Nyingine tena.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mashabiki wa Azam FC matajiri.
Hashim, lete nikushikie Hashim.
Nachoka baba yenu mlamba utamu.
Atanimalize.
Wewe nani?
Ala maneno matamu.
Basi twende nyumbani ukachukue. Nakupa na zile tishu nyeusi nimekuja nazo. Unazijua? Ushakuziona?
Hapo Jadu yuko wapi Jadu?
Au basi.
Endelea, endelea.
Kuna bata na miguu minne nyumbani, njoo uchukue.
Endelea. Ibwe.
Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wetu, hiyo ilotokea ni jambo la kimpira. Tension hizo zipo. Mnaruhusiwa kuikosoa timu yenu, mnaruhusiwa kuishangilia, lakini isifike hatua viongozi, wachezaji tukaingia na maongoni. Kila mtu aeleze hisia zake kwa namna ambayo ni ya kiungwana. Otherwise tunawakaribisha sana uwanjani.
Mwenezi jo, goli gani, goli gani, goli gani?
Mwenezi
Huyu ndio msemaji kwanza ambaye anajua kuongea vizuri Kiingereza. Hilo ndio jambo la kwanza.
Wengine hawajui?
yes.
Nani?
Wengine hawajui?
Wengine kuna kujua na kuongea vizuri. Elewa. Kuna watu wanajua kuandika Kiingereza, kuongea hawajui. Huyu Hashimu Ibwe under 17 wa kudumu ndio msemaji anayejua kuongea vizuri Kiingereza nchi hii. Na ndio mtu kwanza wote semeni Ibenge koche, koche,
Kumbe wengine hawajui bana, ndio najua leo.
Ibege Ibenge Ibenge koche koche
Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge.
Ibenge koche koche
Hapo tunamaliza vipi unajua? Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea.
Sipara.
Twende kazi.
Hajawahi kutokea kocha anaitwa
Wewe umewahi kumuona wapi duniani? Kocha nitajie.
Hashimu, tumeona ubora wa Kitambala kwenye mchezo huu wa leo. Ni striker ambaye alikuwa anazungumziwa sana katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji namna gani na striker namna gani tunamtarajia siku za usoni? Na hii leo amefungua akaunti yake magoli.
Ibenge alituletea jitu linaitwa Jephte Kitambala Bola. Alipokuja Tanzania mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumnadi. Tena nimeanza kumnadia Karatu.
Sahihi.
Nikampa jina la Jefi Ibwe Zaka Zakazi Jephte Kitambala
Kitambo.
Na umo.
Bola. Tulipofika Zanzibar akafanya kazi nzuri sana mechi na KMKM. Jina lake likabadilika kidogo likawa sasa, kwa sababu yule si Mkongomani, ikawa inatoka Jefi Kitambala Bola.
Na We, mambo hayo.
Sasa leo rasmi anaitwa Jephte Kitambala Mulamba Utamu Bola.
Nakubali baba. Nakubali.
Au ukipewa utamu unafanyaje?
Lazima ulambe. Watu lazima ulambe.
Ukipewa utamu unajilamba. Ni striker mzuri sana.
Utamu dawa yake kulamba.
Nafikiri watu walichukulia kawaida wakati anakuja tukizungumza.
Yeah.
Na ni chaguo la mwalimu mwenyewe Ibenge. Tuendelee kumpa muda yule mtu, mtamuona tu. Tuendelee tu kumpa muda kidogo kidogo, kwa sababu mazingira aliyozoea kucheza huko alikotoka tofauti na hapa. Amekuja Amedeliver mechi ya kwanza na Merreikh, amedeliver mechi ya pili na KMKM. Baada ya hapo ana mchango mkubwa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City, na tumetoka hapo pamoja na kwamba hafungi, lakini kazi yake uwanjani mnaiona.
Inaonekana.
Leo tena amethibitisha ukubwa wake. Kwa hiyo tuendeleeni kumpa muda. Sisi tunategemea dubwasha ambalo watu hawatataka kukutana nalo.
Dubwasha, hebu dubwasha
Sasa kwenye sura ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Dubwasha lamba utamu ambalo watu hawatataka kukutana nalo.
ambalo na Wanafukuzana.
Yeah.
Wanafukuzana. Tumalize. Ibwe, tulia Ibwe.
Bana.